Yaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wakazi.
Okay.
Wakazi bwana ameshaamua kutaka kumnyosha Diamond Platnumz.
Mjibu. Anataka kucheza naye mwanzo mwisho.
Mimi nadhani anataka kumweka kwenye mstari.
Sasa Baba Levo alisema kwamba huyu hajui haso zozote, kwamba Wakazi tunajua maisha yake ni mtoto wa mama, kwao wana mahera, kwa hiyo huyu hana haso zozote. Atuulize sisi ambao tumepambana, tumetoka kwenye familia za kimaskini, ndo tutaongea, tutajua kwamba yes ni mpambanaji. Akwambia Baba Levo anakwambia hata tu kuimba kwake anavyoimbaga jamaa, eti anajifanya ni mgumu gani yule anaimba nyimbo za kilaini laini vile. Kwa hiyo Baba Levo naona mshikaji ni mtu fulani ambaye kalelewa katika maisha mazuri, hajui haso, hajui kupambana. Lakini huyu mshikaji anataka yeye amnyoshe Mondi, lakini sasa Mondi sasa kama atakubali kunyoshwa.
Webiro Wakazi Wasira. Huyu jamaa bwana ameweza tena kufunguka tena kuhusiana na kile ambacho Diamond jana aliweza kukizungumza kwamba bwana, kuna watu wanadharau jina lake.
Sawa?
Kuna watu wanataka kushindana naye. Kuna watu wanaoshinda, yani wanadharau jina lake mpaka wanamshindanisha Diamond na msanii wa humu Bongo.
Okay.
Kitu ambacho anasema nitaua mtu. Unanishindanisha na msanii wa humu Bongo, nitamuua.
Kwa kila kitu. Kwa kila kitu. Si pesa, si nyimbo zake, si usta, sio unyamwezi, sio kuvaa. Yaani anakuambia kwa Tanzania hii humu ndani haoni.
Sina mtu wa kushindana naye. Anasema nini peni mtu mmoja wa Nigeria nife naye.
Kwa kila kitu. Nipambane naye huko hivi. Nataka nipambane hivi. Nakwambia si hivi tena, anakwambia anaenda mbali kusema kwamba si sisi WCB hatuangalia Afrika tena. Tunaangalia huko duniani. Si ni wapi duniani?
Huko.
Wapi?
Yani bara mengine tofauti na Afrika.
Tofauti na Afrika. Kwa maana yake huku tumeshatoka. Of course Diamond Afrika amegaragaza sana wasanii karibu wote wamefanya nao collab wengi mno.
Sasa Webiro anasema hivi, amekuja kukosoa ile sentensi ya Diamond kusema kwamba mnailinganisha na msanii wa ndani wakati mimi niko namba 3 Afrika. 3 nimekaa pale.
Wengine watafuta hata kwenye 100 hawapo.
Watu wako 200, top 200 hamna. Unanishindanisha naye.
Unampata kwenye 2600 ndio unamuona huku hapa anajitokeza Mtanzania mwingine. Hatari.
Sasa Webiro amekuja na kusema huyu anakuja na kusema kwamba kuna tofauti kati ya umaarufu na ubora wa musicians. Anasema kuwa maarufu haikufanyi wewe uwe the best.
Okay. Sure.
Anasema that being said, nakubali kuwa Diamond Platnumz ni top 3 kwa umaarufu,
Sawa.
ila kwa ubora hajafikia. Kuna watu wanaopiga mwingi zaidi yake.
Ubora. Kwa hiyo ubora unapimwa na nini? Kwa binadamu ubora kwenye kazi, kwamba ubora kwenye mziki wako unapimwa na nini?
Hapo sasa ndio unatakiwa wewe ukafanye utafiti uweze kujua kati ya umaarufu na ubora. Lakini umaarufu it means kwamba unajulikana sana, lakini kwenye ubora manake kitu ambacho nakitoa kinakuwa na ubora kiasi gani,
Okay.
yani kinakuwa ni kizuri kiasi gani, ubora kizuri kiasi gani, kwamba kazi zako ni nzuri kiasi gani na zinadumu kwa muda gani.
Zinadumu kwa muda gani? Kwamba umetoa ngoma itapendwa hata baada ya miaka hata 20 ikipigwa, sema kwa ndio ubora.
Ubora huo unaitwa ubora. Umetoa kazi yako imekuwa maarufu sana duniani, huo ni kipande cha, imejulikana sana duniani, huo ni kipande cha umaarufu.
Okay. Okay. Yaani sawa tuchukulie ni kama vile wakina Cholo sema ndio waandishi wa habari. Yule alikuja akawa maarufu.
Alikuwa maarufu, lakini kazi zake labda zilikuwa hazina ubora, ndio maana hazikuweza kudu.
Zilikuwa hazina mpaka sisi zimeshapotea. Okay? Kwa mwamba anasema kwamba Mondi ni maarufu lakini kwenye kazi, kwenye ubora hayu
Bado kwenye ubora kuna watu wanafanya bora kuliko yeye.
kuliko yeye.
Kwa maana yake kuna watu wanafanya miziki mizuri kuliko yeye.
Kuliko yeye. Hiyo point nakubali. Nadhani hata Mondi ukimwambia nakubali. Kwa sababu mwenyewe anasema kwamba kuna wasanii ambao wanaimba vizuri sana. Lakini kuna techniques zenyewe yeye anakuambia kwamba promotion, manini nini, majitujitu akiamua kufanya, anajikuta paka anazidi kuwa, unafikiri kufanya yale mapati mayachache ndio yanazidi kumuongezea kwamba superstar huyu amefanya kitu hiki na hiki, amewapa watu hela, amegawa nini nini, ndio anazidi kuwa Maarufu zaidi.
Sasa kwamba WAKAZI anasema anamkubali Diamond ni top 3 kwa umaarufu Afrika, lakini ila kwa ubora no. Kuna wanaopiga mwingi zaidi yake. Sasa kwamba hebu mwambie kwa muda huu 4 tuko namba ngapi kwenye Apple Music nchini Angola? Kwa sababu kwamba tumsaidie nini sasa? Maana anatuchosha sana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba sasa utawezaje kuwa maarufu bila kuwa bora? I say. WAKAZI kichwa kikubwa kimejaa mazingozingo. Anasema kwamba kama naona kuwa maarufu kazi, kwamba kama akaona kuwa maarufu kazi rahisi, basi awe na yeye.
Ajaribu kuwa
Lakini jamani, mimi sitaki kukubaliana na kauli ya WAKAZI, lakini kuna tofauti kati ya ubora na umaarufu.
WAKAZI. Kabisa. Yaani niko hivyo. Yaani lazima yaani kuna ubora na umaarufu. Yeah?
Kwa mfano hapa Tanzania kuna wasanii bora kuliko Diamond eti,
Ya, wapo wengi sana. Wapo.
lakini hamna maarufu kama, yeah, of course.
Kama Diamond. Kwa maana kuna watu yani bora, yani mtu ambaye anaweza kawa anaandika ngoma zake ni kali, yani kiasi kwamba kusikia mwangu mshikaji anaandika ise, yani nyimbo kali sana. Yani nyimbo zake ni bora kuliko hizo. Unajua watu wanaangaliaga pia hadi mauzui yaliyomo kwenye nyimbo yake. Na unajua kuna nyimbo za kusherehesha, za kuburudisha.
Sasa je, wale wasanii ambao wako top 3 pale ambao Diamond yupo ni wasanii maarufu au wamechanganyikana na wabora?
Wakina Wizkid na kina Burna Boy.
Kina Davido, kina nani, ni maarufu au ni bora au ni bora wamo pia?
Yaani hawa wote wakina, yani naweza kusema mimi kwa naweza nikasema hivi. Yaani akina Mondi wana umaarufu, wakina Davido, wakina Burna Boy, kina Wizkid wana umaarufu, lakini mle ndani pia kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo ni bora zaidi. Yaani mle mle kwenye umaarufu wao, umaarufu unaweza kuwa umewapushi zaidi kwa vitu ambavyo labda wanavifanya muziki. Kwa sababu unajua kwa mtu kuwa maarufu kuna kitu ambacho kimekufanya umekifanya mpaka ukajulikana. Umeona? Sasa kuna vitu ambavyo ni bora kuna kitu ambacho umekifanya bora, hizo ulifanya kitu bora zaidi kikupelekea kwa maarufu zaidi. Lakini baadaye bado kuwa maarufu ukaacha tena kufanya kitu ambacho kiko bora, ukabaki na umaarufu wako. Kwa hiyo unaona kina Wizkid kuna vitu ameshafanya ambavyo ni bora zaidi vikawapushi wakawa maarufu wakajulikana. Lakini sasa ilipofika kule juu ule vitu tena bora wakaacha kuvifanya. Unaona kina Mondi ni hivyo hivyo. Kuna vitu alivifanya kipindi fulani vikawa bora zaidi vikampelekea akajulikana, akawa maarufu, lakini sasa hivi tena kwenye ubora labda unaweza kuwa vimepungua. Kwa zamani alikuwa anaifanya Diamond, ndio maana unakuta Diamond alikuwa nyimbo za zamani alikuwa anaimba zilikuwa ni hivi na hivi. Umeona, lakini ukiangalia nyimbo unaweza kutolea mfano labda Nenda Kamwambie hazikumpush kujulikana kidunia. Nenda hizi ambao ni bora zaidi.
Japokuwa ni nyimbo ambazo watu wanasema,
Kwa lakini nyimbo ambazo zimemtoa zimempush, nyimbo za kawaida tu ambazo watu sio kwamba ina maana gani hii? Ndio imempenyesha mshikaji amefika kule. Kwa hiyo ukuta kina Davido kuna vitu vimo kuna wana ubora lakini vile vile umaarufu umewapush. Vyote unakuta wamechanganya hivyo, yaani kina Mondi humo humo.
ila mimi sijakuelewa kwamba kina Davido wamepaa juu alafu akafika kule wakafanya tena vitu ambavyo sio bora.
Yaani nasema kuna kitu labda alifanya ili awe maarufu, kuna kitu alikifanya ambacho ni bora kikapendwa.
Sema hivi, alifanya kitu kikamfanya awe maarufu, na alivyokuwa maarufu akaendelea kufanya vitu vilivyo bora, akazidi kuwa maarufu zaidi.
Okay.
Au?
Yote inawezekana.
Lakini pia huwezi kuwa maarufu bila kuwa bora.
Yaani unaweza kutengeneza, uweze kuwa ukaa tu from nowhere pap, haujafanya kitu chochote ambacho ni bora cha kupendwa na watu, wakakufuata ukawa maarufu.
Ukawa maarufu. Cholo alifanya kitu bora,
Watu wakampenda, akawa maarufu. Kwa hiyo lakini sasa hivi amepotea. Kwa sababu huenda kilicho bora, huenda haonekani.
ameacha kufanya kilicho bora.
Yule mshikaji yule alitrend
Kwa hiyo sasa ukiacha kufanya kilicho bora lazima upotee.
shuke.
Sasa wewe mbona unasema eti wa kina Diamond wameenda juu kwa ubora, alafu akafika kule juu akaacha kufanya kilicho bora
Kwa yeye WAKAZI si wamesema kwamba jamaa kuna watu ambao wanafanya bora. Kwa hiyo nikasema nikabidi niungane na mshikaji. Huenda jamaa alifanya vitu vilivyo bora akajulikana zaidi na WAKAZI, akajulikana akafika kule kwa sababu ya ubora wake.
kutokana na WAKAZI.
Lakini sasa hivi mshikaji sawa, wewe ni maarufu, lakini kwa vitu ambavyo unafanya sivyo, sio bora kulinganisha na waliopo sasa hivi huku chini. Yaani wewe ni maarufu tu, lakini sasa alifikaje kule juu? Alifanya kitu hicho bora akafika kule juu.
Haya bwana.
Kazi ngumu.